Ameniambia mambo ya maisha yangu,
Mambo ya maisha yangu
nimenyeshewa,
nimenyeshewa na mvua ya baraka,
eh, eh, nimenyeshewa,
nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Haleluya, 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 haleluya. Baraka ziwe juu yako ndani ya mwaka huu. Baraka ziwe juu yako ndani ya mwaka huu. Unyeshewe na baraka kama mvua. Unyeshewe na baraka kama mvua. I prophesy on you. Prophesy na kutabiria tu mbele za Bwana, na kutabiria mbele za Bwana ndani ya mwaka huu, baraka za Bwana ziwe kama mvua kwako. Baraka za Bwana ziwe kama mvua kwako. Baraka za mvua, baraka za Bwana ziwe kama mvua kwako. Uliposhindwa mwaka jana, mwaka huu hautashindwa. Na mwaka huu hautashindwa. Baraka za Bwana ziwe kama mvua. Ulowane na mvua, ulowane na mvua ya baraka, ulowane na mvua ya baraka, unyeshewe na mvua ya baraka, ulowane mavazi yako na mvua za baraka, ulowane mavazi yako na mvua ya baraka. Acha mavazi yako tu yarowane na mvua ya baraka. Wacha kazini kwako kulowane na mvua ya baraka. Wacha familia yako ilowane na mvua ya baraka. Ilowane tu, ilowane tu, ilowane tu na mvua ya baraka. Na kutangazia kwenye madhabahu na kutabiria mbele za Bwana, ulowane, ulowane, ulowane na mvua ya baraka, ulowane na mvua ya baraka, ulowane na mvua ya baraka. Na kutangazia mbele za Bwana, ulowane, ulowane na mvua ya baraka. Mavazi yako yakajawe na mvua ya baraka, nywele zako zikalowane na mvua ya baraka, zikalowane na mvua ya baraka. Nywele zako, kichwa chako kilowane na baraka ya mvua, kilowane na baraka ile ya mvua. Rebobobo sakatayama rekesepetaya. Lowana tu, lowana tu ndani ya huu mwaka, lowana tu ndani ya baraka, lowana tu, lowana tu, lowana tu, lowana tu, lowana tu, lowana tu. It's a new year, it's a new beginning, it's a new season, it's a new season, it's a new season. Ni majira yako mapya, ukalowane na baraka ya mvua. Kuna mtu anapokea baraka hapa, kuna mtu analowana na baraka, kuna mtu analowana na baraka, kuna mtu mvua inamjilia wakati huu, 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 urowane na mvua ya baraka, ulowane mashambani kwako, mvua ikashuke ya baraka, ya baraka, ya baraka, ya baraka, yakabadilishe yako, majina yako yakabadilishwe, upewe jina jipya, baraka ikabadilishe sura yako, ikabadilishe mwonekano wako, ikabadilishe heshima yako, ikabadilishe. Baraka ya Bwana, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana. Kuna mtu bado hajavuka hapa, pokea baraka za Bwana. Kuna mtu bado hajavuka, na kungojea, na kungojea, na kungojea, na kungojea. I'm waiting for you, I'm waiting for you. Pokea baraka ndani ya mwaka huu, pokea baraka ndani ya mwaka huu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulowane baraka za Bwana, ulowane baraka za Bwana, ulowane na baraka za Bwana. Rekesheketabata, rekesheketaya, rekoshataramaseketaya. Holy Spirit, nyosha mkono wako kuelekeza kwenye bahasha zetu hizi ambazo ndani yake zina sadaka yako, ambayo najua nyuma yake yako mahitaji yako, na kuna wengine inawezekana ameandika ameweka humu ndani. Nyosha tu mkono wako wa kulia kuelekeza hapa. Naomba daktari uje, naomba mama usoge hapa, Eriki soge hapa, bandika mikono. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako Bwana wameziachilia kwenye madhabahu. Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayefanya, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayefanya, wewe ni Mungu unayetenda. Umeturuhusu Bwana tukujaribu. Yesu, asante Baba, asante maana takabali sadaka hizi. Yesu, nakuomba ukashughulike na haja za mioyo yao. Jina lako e Mungu wa Yakobo likawainue. Maandiko yanasema ukazikumbuke Bwana sadaka zetu, na jina la Mungu wa Yakobo likatuinue. Jina la Mungu wa Yakobo likakuinue mama. Na kuombea baba yangu uliyeweka sadaka yako hapa, lile jina la Mungu wa Yakobo likakuinue. Jina la Mungu wa Yakobo likakuinue ewe binti. Jina la Mungu wa Yakobo likakuinue ewe kijana. Jina la Mungu wa Yakobo likakuinue. Hakuna kingine kinachoinua mtu ila ni jina la Bwana. Jina la Bwana likakuinue. Jina la Bwana likakuinue katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ukabarikiwe kwa baraka zote za rohoni na za mwilini, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ukafanikiwe sana kama roho yako ifanikiwavyo. Ukawe na afya sana kama roho yako ilivyo na afya, katika jina la Yesu. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Naomba uchukue nafasi yako sasa ukae. Tuwe na muda tena kwa siku ya leo ya kusogea. Leo ni zamu yetu ya 4 tangia nilipoungana na wewe siku ya Jumamosi. Na siku ya kesho, siku ya Jumatano, tutatoa pia bahasha ambazo zitarudi siku ya Ijumaa. Kwa Bwana akubariki sana kwa utumishi wako na moyo wako wa kumpenda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni mara ya kwanza kuungana na sisi kwenye semina hii? Nipungie mkono wako. Wow, karibuni sana, karibuni sana dada zangu na vijana hawa. Bwana awabariki sana. Kwa angalau tulio wengi tumeshatembea sasa kwa mwendo kadhaa. Somo letu ambalo Bwana ametupa kuwa nalo, tunazungumzia sana umuhimu wa kudumu katika kuomba. Tunazungumzia sana umuhimu wa kudumu katika kuomba. Kwa hiyo na somo letu linasema nguvu iliyomo katika kuomba pasipo kukoma, na tunabebwa na kitabu kile cha Injili ya Luka ile sura ya 11 mstari ule wa 8. Tunaona habari moja ya bwana mmoja aliyekuwa ameenda kumwomba rafiki yake ampatie, amkopeshe mikate mitatu. Yule ndugu akamwambia asimtabishe kwa sababu amekwisha kulala, yeye na watoto wake amelala kitandani huko chumbani. Lakini yule ndugu aliendelea, alidumu katika kuomba, alidumu katika kumgongea kwamba nahitaji uniazime mikate, maana nimefikiwa na mgeni na sina kitu cha kumpa. Maandiko yanasema hakumpa kwa sababu ni rafiki yake, ila kwa vile asivyoacha kumuomba ilimlazimu anyenyuke aende kumpa ili tu aendelee kulala na apate usingizi. Maana alimuona yule jamaa yuko serious na hana ratiba na hana mpango wa kuondoka. Kwa hiyo shabaha yetu kubwa ikawa hapo kwamba kuna mahali urafiki wako hautakusaidia na huyo unayemuomba, ila kitakachokusaidia ni ile hali yako ya kudumu kuomba, kuhitaji kwake. Anaweza akakujibu jibu baya mwanzoni ili kukatisha tamaa uondoke, lakini akikuona tena umerudia, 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 kwake inakuwa ni usumbufu. Kwa ataamua tu akupe ili wewe uende. Tukaenda pia ile sura ya 18 tukamwona yule kadhi dhalimu ambaye alikuwa hajali watu na hamchi Mungu. Akawa anaendewa na mama mjane mmoja kila siku akihitaji apewe haki yake. Yule kadhi akasema, najua simchi Mungu na wala siwajali watu, lakini kwa huyu mjane, kwa vile asivyoacha kunijia, nitampatia haki yake ili asiendelee kunitabisha. Kwa hiyo hapo moja kwa moja inakupa picha, na haya maneno mwenyewe aliyasema, kwa kuna vitu utavipata kwa sababu umedumu katika kuvihitaji kwa Bwana.
Na nikawa nakupa msisitizo usiombe tu mara moja ukaacha, kama akijatokea ukakata tamaa, au ukasema huenda Mungu huwa hatoi, au Mungu hana hiyo baka, hana hiyo package. Yeye Mungu anacho kila kitu. Yes. Kwa hiyo ng'ang'ana naye tu, ng'ang'ana naye tu, kama kipo atakupa. Kwa hiyo ipo siku tu kitafumuka na kitakuwa cha kwako. Kwa dumu katika kuomba. Na tukawa tumesogea. Hasa jana nilikuahidi kwamba leo utapata muda mzuri wa kuomba na nguvu za yeye aliyeko juu zikufunike. Kama nilivyokuwa nimekwambia kwamba watu wengi wanapata changamoto ya kuomba na wanaona ni kazi ngumu sana. Na kweli kuomba ni kazi. Ndio maana hata wewe inakushinda. Isingekuwa kazi ungekuwa unafanya. Na hata wale wanaoomba kuna muda kabisa kwa kweli wago najilazimisha tu. Yaani kwa sababu inabidi. Kwa sababu inabidi. Na nilikwambia ile jana kwamba kwenye ile Luka 18:1 anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, every day. Alafu anasema wala wasikate tamaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo utakutana navyo kwenye maombi. Na shetani anapinga sana maombi kwa sababu anajua ni njia ambayo inaleta matokeo ya moja kwa moja. Ni mahali ambapo unapata kuzungumza na Mungu moja kwa moja. Msaada wako unashuka moja kwa moja. Yaani unapata intervention ya kimbingu ya moja kwa moja. Kwa hiyo shetani anajua kabisa akikuacha ukawa bora kwenye maombi amekupoteza. Na sio tu kukupoteza wewe, na kazi zake unaziharibu. Yes, mahali ulipo una cover, yani unafunika eneo kubwa, eneo kubwa ambalo linazuia yeye kutokufanya uharibifu. Nilikwambia jana, inawezekana usijue, lakini kuwepo kwako wewe mahali kuna wafunika watu wengi sana wanaokujua na ambao hawakujui, wanaokuheshimu na ambao hawakuheshimu. Ila kwako tu mahali wewe muombaji unakava vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtaani kwako, kwenye familia, kwenye koo zetu, yani kuna vitu vingi unakuta kwa kuwepo kwako tu wewe unafunika vitu vingi. Kwa hiyo akikuona kwamba unaanza kusimama, unaanza kwenda kwenye mstari, unaanza kukaa, unakuwa bora kwenye maombi, ataleta kila aina ya vitu ili usiendelee na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kama kitu hicho kina ugumu ndani yake, wewe unahitaji kitu cha kukusaidia. You need a power of God. Unahitaji nguvu ya Mungu ya kukusaidia. Na usiwe unaona aibu au uone kama unaomba vibaya kumwambia Yesu, nimechoka, nahitaji unitie nguvu. Kuna muda kabisa unajiona kabisa umechoka. I know the situation. Najua hiyo hali. Kuna muda unaweza ukakinai kabisa kuomba. Unaweza ukakinai kabisa kutafakari neno na kusoma neno la Mungu. Unaweza ukakinai kabisa hata kuimba. Unaweza ukakinai kabisa hata kusikiliza kitu cha Mungu. Sasa huo ni wakati ambao Ibilisi huwa anausubiria sana kwa mcha Mungu. Watu wengi wanaharibikiwa wakati wa kuchoka, wakati wa mapumziko. Ndio wengi wanaharibikiwa. Sio tu waombaji, lakini hata watu ambao wamejitahidi kumaintain, kutunza ubora katika eneo lao. Ukifuata tu hata watu wa nje huku wanaofanya baadhi ya majukumu. Kwa mfano, ukiangalia hata wachezaji wa mipira hawa, yani yale tu mipira wanacheza, yale mamechi wanacheza, kuna muda wanakuwa kabisa kambini, wanaweza kujitenga kabisa kambini wiki mbili, yani yote wanamfanya asichangamane na watu wengine, na kuna muda asichangamane hata na familia, ili aje awape matokeo bora ya siku ya mechi. Au wale mabondia wanapigana, yani kuna vitu kabisa unakuta amezuiliwa mpaka kula Kwamba chakula fulani wewe hauruhusiwi kula, wewe utakula unakula chakula fulani. Kuna siku nilikuwa namsikia bondia mmoja wa humu Tanzania akamezungumzia kwa habari ya chakula. Yule jamaa anasema ana muda mrefu haragi nyama nyekundu, yaani yeye mara zote anakula samaki na amefuga samaki wake hapo. Unajiuliza huyu jamaa anahangaikia nini? Anahangaikia ili awe na consistency ya kile anachokifanya, awe na kudumu katika kile anachokifanya. Unanielewa mtu wa Mungu? Hasa huyo ni mtu tu wa kawaida ambaye anahangaikia matuzo tu ya kawaida hayo ambayo yanaharibika. Anajitahidi kulinda ubora ili awe na mkimbio wa mwendo mrefu. Sio kwamba asipofanya hivyo hatapigana, atapigana tena, anaweza akawa na nguvu kabisa, ila mwendo wake kuendea kwenye hiyo tathnia yake hataenda kwa mwendo mrefu. Kwa lazima kuna ethics fulani, kuna vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naelewa kuna muda unaweza ukapita ukachoka, ndio nafanyaje? Hata kama utachoka mwili, yani hauwezi kuzungumza, hauwezi kutamka, lakini hakikisha roho yako imeunganikana na Yesu Kristo. Hakikisha nafsi yako imeunganikana. Yaani hakikisha huku ndani kuna kitu kinazungumza, kinasema, kinatamka, kinazungumza, kinatamka. Usiache. Mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu. Hii microphone leo naona inapotea potea. Usiache kumwambia Bwana Yesu nitie nguvu. Bwana Yesu nitie nguvu. Kwa Roho Mtakatifu wako atakusaidia, atakutia nguvu. Atakusaidia, atakutia nguvu. Haleluya. Kwa hiyo unapoona umechoka, usiogope, umwambie Bwana akutie nguvu. Hebu nipe hiyo hiyo. Naona bora hii hata kama inakatika. Kwa hiyo leo takazia zaidi kwenye namna ambavyo tunamhitaji Roho Mtakatifu kutusaidia kuomba, kutusaidia kuomba. Yes, namna ambavyo tunamhitaji Roho Mtakatifu kutusaidia katika kuomba, kutusaidia na kutuongoza katika kuomba. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Ukiwa na huyu, ukiwa na uhusiano wa karibu na huyu, atakusaidia kuomba na utaweza kuwa na uwezo wa kudumu katika kuomba. Haya ambayo tunayazungumza. As I told you before kwamba there is time ambapo tutahitajika kuwa na muda mrefu wa kuomba. Hasa wengine wanajiuliza, yani kabisa ni nikae siku zote hizo naomba manini? Ye, mnaombaga manini? Yani wewe unaombaga manini? No. Kwa sababu kama ni maombi tu maneno, unaweza ukayaandika, yani unaweza ukayaandika na ukayasoma yakaisha. Hasa mtu anaposema, Yesu mwenyewe anasema hamjaweza kuomba nami angalau hata lisali moja. Anaposema angalau, maana yake minimum, at least, angalau kiwango cha chini lisali moja. Kwa hiyo kikawaida kupushi agenda kabisa ambayo ni serious ili ilete matokeo, you have to go more than an hour. Inatakiwa uende zaidi ya lisaa. Logic kitu ya kawaida, kwa sababu ile ilikuwa ni agenda nyeti ya Yesu anaombea, yuko kwenye hali ngumu kwa habari ya kwenda msalabani, alafu anahangaika huku ndani ana uchungu na mzigo. Anawaambia wale jamaa, hamjaweza kwenda na mimi angalau hata lisali moja. Mimi naweza nikaenda zaidi, lakini nyie ninajua kwa nafasi zenu angalau mngeenda lisali moja. Sasa nikakwambia lisali moja lenyewe hilo mwingine kulitafuta, yani ni kazi. Ila kiukweli kuna kitu hakitoki humo ndani kwenye kava lake mpaka umeliatamia, mpaka joto lile lifike kwamba hiki kitu sasa, yes, joto linafika ndipo kile kitoto kinatoka ndani ya yai. Kwa ukiwa huatamii mpaka mwisho utakuwa unaleta mayai visa, yani vitu vinafia mle ndani. Kwa kaa magotini pa Bwana, hakikisha kitu kinazaliwa, joto litengenezeke. Na nielewa, joto litengenezeke ili kile kitu kizaliwe. Watu naenda lisali moja, watu naenda masaa mawili, watu naenda masaa matatu, watu wanaenda masaa 7, watu wanaenda masaa 8, non stop.
Unaweza kuona ni jambo gumu sana, na kweli ni gumu. Hivi unajua lisaa wewe? Unalijua lisaa moja? Nadhani kabisa unaweza ukaenda mjini ukarudi, ukaenda mjini ukarudi, ukaenda mjini. Bila shaka kama una gari yako kabisa hii private, unaweza ukaenda mjini ukarudi, ukaenda mjini ukarudi, ukaenda, bado lisaa halijaisha. Sasa manake mtu akuache hapa, wewe unaomba, naenda mjini, anaenda rrr, bado unasikia tena amerudi rrr, wewe bado unaomba tena, anaenda tena anarudi, wewe bado unaomba. Hapo ndo angalau lisali moja, na hapo ameenda kabisa kwa spidi ya kawaida. Hasa uende lisaa la pili, uende lisaa la tatu. Ehe, unahitaji Roho Mtakatifu wa kukusaidia. Yaani utakapokuwa ukipush hautasikia wewe, ila kuna kitu nasikia kama kimedaka huku ndani, alafu kinakupeleka. Yaani kama unaogelea kinakupeleka. Kwa hiyo mwenyewe unajua tunashtuka, hivi kumbe muda umeenda namna hii. Unaona? Unabeba. Kwa kinakuwa chepesi, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu. Nilikwambia ile nadhani ni Jumamosi, sijui ni Jumapili, nikwambia mimi wakati ninaanza ya Mungu nataka, yani nataka. Nilishamsikiaga mhubiri mmoja wa zamani wa huko, nadhani alikuwa ni wa Nigeria yule, akasema kama we ni mhubiri kabisa alafu hauwezi kuomba hata lisali moja, yani wewe unatania. Kwa sababu hilo lisali moja kwanza ni la kwako. Yani hilo ni la kwako, bado la watu ambao unaenda kuwahudumia, bado siji la mke wako, bado la mke wako, bado la watoto. Nikaelewaga zamani kabisa, nikamwelewa. Kwa akasema yani hilo lisali moja yani ni dogo sana. Yani kabisa kama wewe, yani kabisa yetu tunataka udeliver kitu kwa watu, you should go that. Nataka uende zaidi ya hapo. Nikamwambia Mungu, kumbe mimi sasa hapa nafanyaje? Maana unajua unakuta umeshazoea dakika 10, dakika 20, umeandaa kabisa notes na utaenda kuhubiri. Yaani kuhubiri utaenda kuhubiri kabisa na watu watakuelewa. Ila shida ni impact, yani matokeo ya kile nataka. Kona mimi nikawa nang'ang'ana kabisa, nang'ang'ana kabisa. Ndio nikakwambia nikawa natumia hiyo njia ya kwanza, naweka kabisa alamu kwamba yani isipopiga nitajua bado lisaa halijafika. Unaona kabisa kuna muda maneno yanaisha, lakini nakwambia wewe endelea. Kama utakuwa unasema tu baba yangu, baba yangu, baba yangu. Neno baba tu lina maana kubwa. Baba maana yake ni mtoshelezi wako, ni mpaji wako. He is a supplier, he is a provider, tena wako kila kitu. Kwa uite tu dakika 10 na mwitaga tu baba, baba, baba. Lazima baba aseme, nani anayeniita huku muda wote huu? Ita Yesu wangu, wewe muite tu Yesu. Maana yake anasema Emmanuel, Mungu pamoja nami. Emmanuel, Mungu pamoja nami. Emmanuel, Mungu pamoja nami. Katika hili na kuhitaji uwe pamoja na mimi. Wewe sema tu Emmanuel, Mungu pamoja nami. Kwa nini ushindwe kusema hayo wakati simu unaweza kukaa nayo masaa mawili, watu wanaongea na simu. Paka anakata anasema imekatika, imejibonyeza bahati mbaya, anapiga tena. Wanaenda na masaa mengine mawili unaongea na simu. Why don't you, kwa nini usiongee na baba yako wa mbinguni? Kwa ukiona wewe unashindwaga kuomba, una shida. Si kweli dada, si ndio? Yaani ndio ukweli, yani kama wewe unashindwaga kuomba, usitake tukutie moyo, wewe una shida. Nahitaji leo ufunguke. Yaani sio eti mpaka udondoke mapepo ndio useme kumbe nilikuwa nimefungwa na mapepo. Yaani umefungwa tu limit. Yaani kwamba wewe utakuwa unaenda kanisani, utakuwa unaweza ukaimba, utakuwa unaomba, lakini kwa habari ya kuvuka umpa kwenye maombi, sasa sitakuruhusu uwe unavuka. Kwa natamani leo uvuke. Uvuke hapo uanze kwenda. Yes. Kwa na mimi nilienda lisaa la kwanza. Kwa ikawa kama kawaida, sasa unaanza kuliona lisaa kumbe ni kawaida. Lisaa ni kawaida. Unaanza kwenda masaa mawili. Siku moja yani nimeenda masaa matatu nikafurahi. Na nilikuwa ni mlimani, nimepanda mlimani huko juu usiku. Nimeenda saa 5, nikaanza nikasoma neno, nikapitia shuhuda za watu, nikasikiliza na watumishi wengine. Saa 6 nikaanza, nikaenda saa 7, nikaenda saa 8, nikaenda saa 9. Nikaja kucheki saa 9 na madakika kadhaa. Nikamshukuru Mungu nikashuka.
Nikasema yani leo kabisa Mungu amenisaidia, nimeenda masaa 3 nani stop. Kumbe inawezekana kabisa. Na hapo sikukaa, yani nilikuwa naenda tu hivi, naenda hivi, naenda hivi. Kumbe inawezekana. Na nikaona matokeo ya kile ambacho nimekipika kwa ile siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeenda. Baadaye nikaenda 7, baadaye nikaenda 8. Natamani pia Bwana aendelee kuniongeza zaidi. Yes. Yes. Uatamie vitu. Havitokei kwa sababu wewe mwenyewe hauko serious. Yaani Mungu atafanya tu. Na ukiwa serious atafanya tu. Si mnanielewa? Yaani wewe hautaki kuwa hivyo ambavyo upo, ila wewe sema tu hauko serious. Na usipokuwa serious utaendelea kuwa hivyo hivyo. Lakini utakapokuwa serious maisha yako yatabadilika. Natamani tu ujikatae, yani kwamba yani kwa Mungu kumbe haya yote yanawezekana. Kwa hiyo kabisa. Yaani Mungu hapa, najua nikikaa na wewe hapa maisha yangu yanabadilika. Unaweza kubadilisha historia yangu, unaweza kubadilisha jina langu na kila kitu. Yes. Kwenye Warumi 8:26 27. Warumi 8:26 na 27 anasema hivi. Warumi 8:26 na 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kadhalika Roho naye hutusaidia, ndio sifa yake, ni msaidizi. Kwa hiyo anahitaji uanze. Mtu anayekusaidia sio anakuanzishia. Are we together? Si ndio dada? Yes. Yaani unaposema naomba nisaidie basi nawe. Yaani kama unioni nisaidie basi. Yaani maana yake yaani umeanzisha ila umezidiwa, unahitaji mtu akusaidie. Hasa ndio sifa ya Roho Mtakatifu, ni msaidizi. Yako mengi ambayo kwa kweli yani ni mazito, ni magumu sisi kuyasukuma. Ila tu wewe anza tu kwamba nimeanza, nimezidiwa, kinataka kuanguka, Roho Mtakatifu nisaidie. Kazi yake sasa anakuja anakusaidia kwamba twende mpaka ifike mwisho, mpaka ifike mwisho. Kwa anaweza akakupa ajenda, yeye mwenyewe amekupa ajenda, ila anahitaji uanze. Yaani anahitaji uanze. Wewe anza tu. Kama ni project yote amekupa wazo, wewe anahitaji tu uanze. Alafu utakapoanza yeye ndo anaingia sasa kukusaidia. Kwa anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kama nilivyokuambia, yani ni wadhaifu sisi kabisa. Wewe kabisa, wewe ni dhaifu. Wewe unapanga kabisa usiku nataka nianze sasa, naanza kuamka kuomba usiku. Yaani naanza kabisa kuamka kuomba usiku. Hey, unaweza kumwambia na marafiki wetu watatu, yaani kuanzia leo saa 8 niko hapa. Ukapuliza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu umeshapoteana. Alarm zinapiga piga na wewe ndio kwanza unazima kama wewe uliyeseti, sio wewe uliyeseti. Kwa hasira kabisa, na mengine unakuta anajirudia tena kwa kwa. Yaani kama sio ambao uliseti. Wanakuambia bwana, usio unatega maalam yako unatusumbua sisi wengine ambao tuko kwenye hayo maratiba yako. Kwa hiyo unaanza lakini unashindwa. Kwa hiyo usiache kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Anasema kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa anasema sisi ni madhaifu, kwa maana hatujui kuomba, kwa hata jinsi ya kuomba hatujui. Kwa nini hatujui? Tunaomba kwa Mungu. Yaani Mungu naye ana lugha yake. Pale enzini kuna lugha yake ambayo inatakiwa wewe uzungumze ili akuelewe. Ukienda na lugha ambayo wewe hauijui, hautaeleweka vizuri. Nitamtolea tu mfano daktari. Si uko na mama hapa?
Daktari kuna kitu anaweza, yani mimi labda kwa ukaribu ambao tu niko naye nikajua kama vile nimemfahamu, kumbe kiukweli bado sijamfahamu. Kuna maisha anaweza akawa nayo akiwa na sisi rafiki zake, lakini kuna maisha anaweza akawa nayo akiwa nyumbani, kuna maisha anaweza akawa nayo akiwa kazini. Unaweza ukaona kama unamuelewa, lakini kumbe wewe haumfahamu vizuri. Ila yule anayekuwa naye muda mwingi na ambaye ametembea naye umbali mrefu na ambaye amekuwa kama life partner wake, anaweza akawa anamuelewa vizuri kwamba huwa akisema hivi huwa anamaanisha hivi. Anaweza akawa amesema ndiyo, lakini ndiyo yake ili iwe ndiyo mpaka awe amefanya kitu fulani, au kuna ishara fulani huwaga anaiweka. Akikuwekea hiyo ishara ujue amemaanisha kabisa. Kwa hiyo anasema hivi, sisi kuna vitu tunavikosa vya pale enzini, yani pale wakiwa wamekaa kwenye ule utatu wao ule, Baba, Mwana na Roho, kuna namna wanajua lugha ya pale. Hasa sisi tunaweza kupungukiwa kuielewa lugha ya pale. Hasa uzuri wetu, bahati nzuri yetu, wakati Yesu anaondoka alisema acheni mimi niende, lakini atakuja mwingine ambaye huyo ana tabia ya usaidizi. Mimi mwenyewe nimemuona akinisaidia hapa, lakini natakiwa, hatuwezi kukaa wote wawili hapa, inatakiwa mimi niende alafu yeye aje. Itakuwa sifa yake ni kuwasaidia, na uzuri wake yeye anayejua lugha ya pale enzini. Akija ata namna ya kukuambukiza, ana namna ya kukufundisha ili uombe sawa sawa na kile ambacho huwa tunahitaji tukiwa tumekaa pale. Ukiomba sawa sawa na kile ambacho tunahitaji mtu akiseme, utapewa. Na ndio maana hapa anasema hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa licha ya kwamba anakusaidia, lakini na yeye anaingiaga kazini, anavaa, yani ni kama anakuja huku, anakuja na kuvaa, wewe anasema twende sasa, twende sasa, ili wakienda kule pale enzini wasije akasema wewe sasa mbona wewe ni mwenzetu, yani umetuzunguka afu umekuja. Kwa akienda pale haonekani yeye, anaonekana Swetala, lakini nyuma yake ndio yuko yeye sasa Roho Mtakatifu, kwamba twende sasa, mimi ndo najua, yani tamka hivi, ukitamka hivi Baba atakupa. Kwa nataka tu uanze, yani wewe anzisha tu hiyo ajenda. Alafu anakuja anakusukumiza hivi. Wakiangalia pale na yeye yupo, lakini kumbe pia yuko na nyuma yako amekusindikiza. Paka wenyewe anashangaa, Simwanza kabisa leo amekuja hivi. Amekuja hivi kabisa. Huyu amepita semina gani aliyofundishwa haya mambo? Kumbe hakuna semina nyingine ila ni yeye miongoni mwao ametoka akaja nyuma yangu akanivaa akanipeleka pale, naonekana mimi, lakini lugha ambayo naongea ni ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Watu wanasema mpe, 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 mpe hiki kitu. Ndiyo kazi anayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna muda unakuta unaweza kuwa na mzee ni mkorofi, au akawa yani hachukui hatua ya kile unachomuomba kwa wepesi. Kwa kuna muda unaenda kwa mama, au mama mwenyewe anaweza akakuona unavyohangaika, mara umemuomba leo mzee, unamtegea kabisa kwa heshima pale, mshamaliza labda kula chakula, baba samahani, ndio unaanza na kusalimia mara ya pili au mara ya tatu, baba shikamoo, marhaba mwanangu, wakati mshasalimiana, baba samahani, shuleni tulikuwa tunahitaji hiki na hiki na hiki, baba naomba nipatiwe. Aya sawa, nimekusikia. Kesho nategemea mzee akirudi ataniletea. Hamna kitu tena. Baba naomba ile kitu nilikuomba jana. Aya nimekusikia. Hajakupa. Mama anakuwa anakuangalia unavyohangaika. Usipopata akili anaweza akakushtua, anakuvuta labda chumbani muda ambapo baba hayupo, anakuambia sasa ukienda kwa baba yako ukaombe hivi, ukaseme hivi. Unaona? Alafu unaweza kushangaa kabisa mkiwa sebuleni na yeye yupo, mama naye yupo, ila muda ule anajifanya kabisa hakufahamu Na hamjawahi kuzungumza jambo lolote. Unaenda tena, samani baba, nilikuwa ye mama kwanza anadakia, yani hata kabla hujamaliza, na wewe ushaongea sana bwana, yeye unatuchosha kila siku ni hicho hicho, kila siku ni hicho hicho. Unaombaga manini sasa? Aya, sema sasa. Unaona? Ongea sasa. Kumbe anajua alishakupeleka chemba kule chumbani, amekupa nondo namna ya kupangilia. Maana yake sasa ameshamwandaa mzee, sema sasa yale ambayo nimekufundisha kule. Mzee hajui kitu chochote. Alafu dogo pale ndo anatiririka sasa. Mzee mwenyewe namgonga ta. Hapo anasema kijana amekuwa, nakuletea kesho. Asijue kwamba kumbe huyo huyo mama, huyo huyo mkewe waishakaa kule, ndo amempa hizo nondo, ndo zimekuja kuleta matokeo. Lakini pale akajifanya kama anafoka, kama hajui. Watoto wengine bwana, yani I say pole baba fulani, yani ndo hivyo hivyo tuwavumilie, watoto wenyewe ndo hawa tumewazaa. Kumbe muona anajua usampe huyo mtoto na wewe. Wangapi mmenielewa kitu ambacho nasema? Hasa ukae vizuri na huyu, ndo anajua lugha ya pale, ndo anajua siri za pale. Kwamba Roho Mtakatifu, hebu niambie, mbona nimeomba sana, kuna mahali nitakuwa nakosea, hebu nipe lugha ambayo nikienda pale yani itaeleweka. Ukienda mstari wa 27 anasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Ndio hilo neno nilikuwa naitafuta. Anasema kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa Mungu kuna namna anapenda ya kumuomba. Kuna aina, kuna staili ya kumuomba anaipenda. Hasa mwenye kuijua hiyo aina, hiyo staili ni Roho Mtakatifu. Kwa ukae naye vizuri. Ukae naye vizuri ili akuambukize, akupitishe kwenye hiyo njia. Kwenye Wakorintho ile wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 10. Anasema Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote. Yote. Roho Mtakatifu anachunguzaga yote. Kwa anachunguza kwetu, anachunguza pia na kwa Baba. Kwa anasema hata mafumbo ya Mungu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana yake amemweka wazi awe rafiki yetu. Hasa kazi ya rafiki yetu, anasema Roho huchunguza yote. Kwa anachunguzaga pande zote, huku kule kote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa kama kuna fumbo ambalo limewekwa pale mezani, yeye anaweza kulifumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ningetamani sana uanze kuhakikisha nafsi yako, roho yako vinagongana, vinavaana na huyu Roho Mtakatifu. Ndipo utakapoweza kuwa unasukuma vilivyoko ndani yako. Ndio utaanza kuendesha vilivyoko ndani yako. Mnanielewa wale ambao namna unaombaga ukifunikwa na nguvu za Mungu, na vile unaombaga ukiwa uko hivi hivi, utahangaika sana. Ndio maana Daudi aligundua hiyo siri, akajua yani nikiwa hivi hivi na struggle sana, lakini akiwepo yule mambo yanakuwa malaini. Akasema na roho wako usiniondolee, kwa sababu ukiniondolea napata shida, hakuna kitu kinasogea. Kuhakikisha vinaivana hivi, yani mimina ile roho ikavaane, alafu mtembee naye pamoja, mwende kwenye mawanda, mwende kwenye mawanda. Na utaona kuna muda anakupitisha kabisa, na hapa ili jambo naliombea, lakini haliko kama unavyoliona wewe, liko kwa sura hii. Anakupeleka na huku, anakufunulia na pale, umeona na hapa. Kwa hiyo ujue kabisa hili jambo ni pana, sio dogo kiasi hicho. Anakupa mzigo. Kwa hiyo unapoomba, alafu anaona kabisa huyu dogo amezidiwa, hawezi kusukuma, anaingia pale kwenye ile nafasi, anasukuma, anasema anaugua kiasi ambacho hauwezi kutamka. Kuna mtu anaweza kusukuma ajenda mpaka unasikia kabisa hata kama wewe kama vile unataka kukata moto, Waswahili wanasema. Yaani kuna ajenda unaweza kuwa unaisukuma, Ukaingia kabisa na nguvu na uchungu, yani ukasukuma kabisa kabisa, unataka kufenti kabisa hivi, yaani unashindwa namna ya kuielezea. Kwa na Roho Mtakatifu anasema anatusaidia kupush kwa jinsi ambayo anaugua hauwezi kuielezea, hauwezi kuielezea. Kuhakikisha nafsi yako na roho yako inakuwa inamiminwa kwake ili utembee naye, akupeleke, akupeleke. Kuna mfano mmoja huwa napenda huyu mama namna ambavyo alisema haya maneno. Ukifungua ile Samueli wa kwanza ile sura ni Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza. Natamani tuyapitie maneno aliyasema huyu mama. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 15. Ni habari za yule mama Ana aliyepata changamoto ya kutokuwa na uzao, na mke mwenza akaanza kumtendea mambo ya hiana na fedheha na nini, akawa na uchungu. Au tuanze na mstari wa 8, Samueli wa kwanza 1, tuanze na mstari wa 8. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka. Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Ukiangalia mistari ambayo nimekusomea, huyu mume wake anajaribu kumwangalia huyu mkewe kwa sababu pia alimpenda. Anamuuliza, shida yako unalia nini? Kwani hauli chakula? Wewe una shida gani? Una shida gani? Ukiangalia maneno ni maneno mazuri ya kumtia moyo. Wakina mama mnaweza mkaelewa. Yaani kama mnapitia kwenye changamoto na walikuwa wako wawili, alafu yule mwingine mke mwenza anamcheka, anamfanyia fedheha, alafu mume wake anasimama, anamwambia, we mama, unalia nini? Kwani hauli chakula? Kwani moyo wako na huzuni? Akatumia neno moja akamwambia, yani kwa kuwa tu una mimi hapa, ningetamani uwe na amani. Kwa kuwa tu una mimi hapa, mimi mume wako, ningetamani uwe na amani. Je, mimi sio bora kuliko watoto 10? Yani hata wangeogopa watoto watatu, mimi ni bora kuliko watoto. Wangekuwepo watano, mimi ni bora kuliko watoto. Wangekuwa hata 10, mimi ni bora kuliko watoto. Lakini hayo maneno bado hayakuponya kidonda cha Ana ndani yake. Hayakuweza kumpa majibu ya mzigo alionao. Na mzigo aliokuwa nao ni kwa habari ya kuhitaji mtoto. Kwa pamoja na maneno mazuri yote haya, bado hakupata dawa ya alichokuwa anakiomba. Na anasema akamwomba Bwana akilia sana. Kuna muda kulia kwako hakutakusaidia. Nipungie mkono, usikasirike. Kuna muda kulia kwako hakutakusaidia. Na kulia haimaanishi ndo maombi yako yamefika. Mbona mnakasirika? Maana ukilia hata biological wanasema yani umeachilia, unapata relief fulani. Yani kuna namna hata kifua unasikia kama yani kama nimetua. Lakini inawezekana ukawa umetua kwa namna ya nje, si umetoa, yani kilikuwa kimefundika huko sasa kimetoka. Lakini inawezekana pale enzini pa Bwana bado haja yako ikawa haijatua, haijasomeka kama nilivyokuambia, kwa sababu nimekwambia kuna lugha yake, yani natakiwa uongee ile lugha yake. Tunajua lugha ni kitu cha muhimu sana.
Yaani mimi hapa ni Mnyamwanga, natokea huko Tunduma. Nikisema hapa nianze kuhubiri Kinyamwanga, mtanielewa? Wasukuma watanielewa. Lakini kuna wengine unakuta kuna Wachaga wako humu, sijui kuna Wanyakyusa wako humu. Kwa kinachofanya mnisikilize hapa vizuri na tuende hivi ni kwa sababu tunaongea lugha hii moja na tunapata usemi huu mmoja. Kwa nikianza kuongea lugha ambayo haifahamu hautanielewa. Hata kama nitahubiri hapa nikatokwa na jasho mpaka koti likalowana, nikatokwa na machozi, yani nasema kabisa upokee, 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 lakini kama siongei lugha ambayo inakuingia hautanielewa. Kwa hiyo siyasema sasa ndo wache kulia sasa. Sasa msije mkanielewa vibaya, jamaa anatukataza kulia. Sasa wewe ni outcome, muda mwingine ni outcome ya kile ambacho unasikia huku ndani inakuja, si ndio? Ehe. Ila sasa kulia tu haimaanishi maombi yako yamefika. Anasema akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako. Haya ndo maneno aliyokuwa anayasema ndani ya maombi. Hakikisha kuna kuwa na kitu mle ndani. Unanielewa? Anasema kwenye Yeremia 1:12-11 pale kwamba yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo lazima kuwe na kitu kule Mungu anafuatilia. Hafuatilii tu propaganda zako nyingi, hafuatilii kelele zako, anaangalia neno lake apate kulitimiza. Ukimwambia Mungu umesema ni mume wa wajane, nikumbuke niko hapa. Wewe ni baba wa yatima, niko hapa. Umesema utawapa chakula wote. Yaani lazima uwe na kitu ambacho Mungu anasema, anakifuatilia, yani kama kauzi, moto unafuata, unakafuata hako. Kona Hana naye akawa anatia maneno mle ndani kwenye kulia kwako, akisha unadumbukiza maneno, dumbukiza maneno kwenye kulia kwake. Akawa anamwambia, akaweka nadhiri kwanza. Tunajua sadaka ya nadhiri ni kwamba ukinipa nakupa, ukifanya ninafanya, ndio sifa ya nadhiri. Kwa hiyo unaitoa kabla hujapata, ikija unatimiza kile ambacho umekifanya. Na hapa anasema akaweka nadhiri, e Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba, maana yake hakwenda raundi moja. Si ndio somo letu linasema kudumu katika kuomba. Anasema ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, maana yake alikazana, alirudia, alirudia tena na tena. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, na Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, mbele za Bwana, uombe udumu ukiomba mbele za Bwana. Hebu sema mbele za Bwana. Ukae udumu ukiomba mbele za Bwana, sio mbele za watu. Nipungie mkono. Unanielewa wewe vizuri? Ukae ukidumu ukiomba mbele za Bwana, before the Lord and not before the man. Usidumu kuomba mbele za watu. Don't proud yourself. Don't show up yourself mbele za watu ili wajue jamaa anasukuma masaa mawili non stop, anasukuma masaa 8 non stop. Alafu ukiwa unaomba unaangalia nje, kuna nani wamepita, okay, jamaa ameniona tena, unaondoka kazana kabisa tena. Ukiona ameondoka, kama nguvu ya kuomba inapungua. Wakiwepo watu fulani ndo unasukuma sasa, ndo unasukuma. Wasipokuwepo hausukumi. Unataka tu mume wako ajue kwamba unaombaga usiku wa manane. Ukiamka pale vurugu nyingi, "Hey Bwana Yesu, hey Bwana Yesu." Alafu unakuwa unamkata jicho kwenye neti kama je ametoa blanketi amesikia. "Hey Bwana Yesu, hey Bwana Yesu, hey Bwana Yesu." Kama jamaa amekausha ndo unasogea kabisa. "Hey Bwana Yesu, sikia maombi yako." Unagusa vitanda. Sikia maombi ya mtoto wako, sikia maombi ya mtoto wako.
Jamaa mpaka linaamka, yani kama nikuoa ndo nishaoa hapa. Alafu nasukuma ili tu ajue kwamba unamwombea. Hasa siku amesafiri hautaomba wewe, maana hakuna kukuona, si ndio? Wengine hata makazini wanaomba tu ni show off. Yaani tu watu wajue kwamba Yesu inaenda kanisani nao naomba. Hakuna chochote pale. Umeweka na Biblia hapo mbele ili watu wajue hapa ni hii ni meza ya mpendwa hii, lakini haikusaidii chochote. Kwa hiyo utakuwa na jina kubwa, kwanza utaita tu mashambulizi ambayo hayana hata maana. Maana hata wengine wakija mle ofisini wanajua hapa kumbe ni pakwenda vizuri. Kumbe hauna nguvu yoyote, wanakutupia makombola makubwa hata kukuzidi uwezo wako ulionao ndani. Si bora tu usijulikane kwamba unasali au hausali, ili kukwepa baadhi ya makombola mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mguse jirani yako mwambie kaa sawa sawa. Mguse kidogo mwambie kaa sawa. Uwe unaomba mbele za Bwana, sio mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo ambaye atakupa matokeo ya majibu. Yeye ndo ambaye atakupa matokeo ya majibu. Hata watu wasiposikia, wewe hakikisha unaomba mbele za Bwana. Kitakachozungumza ni matokeo. Kinachoongea ni outcomes, matokeo. Watajua kabisa mbona huyu ana matokeo makubwa, anafanyaga wapi, anaendaga wapi. Waanze kukufuatilia wajue, ana mganga wake, ana Yesu wake, ana Mungu wake. Matokeo ndio atakaoamua. Acha mbwembwe ambazo hazina matokeo. Unavuta vita ambavyo havina maana tu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Ana anatufundisha kitu cha muhimu sana hapa. Ilikuwa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Kwa hiyo kuna vitu yule mama alikuwa anashindilia ambavyo hata wakina Eli, Eli ni kuhani mkuu, ni askofu, hakuelewa. Mchungaji hataelewa. Baba Luka asingekuangalia hivi hakuelewi. Good Hope anakuangalia hakuelewi, lakini wewe unajua moyo wangu nimeumimina mbele za Bwana. Moyo wangu nimeumimina mbele za Bwana. Maana yake umeenda umevaana na yule Roho Mtakatifu. Yaani mmeingia hivi, alafu anakuambia twende sasa, twende. Hapa ndege inapaa, hapa ndege inapaa, na kupeleka mbele, na kupeleka mbele kile cha enzi, alafu anakuambia niko hapa. Anakuwa na wewe, alafu anakuzunguka kule, anakuwa anasikiliza. Ongea yale ambayo nimekufundisha kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Eli alimzania kuwa amelewa. Ule mstari wa 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Yaani hapa mnaniona lakini sipo hapa. Wakina Penina wananiona lakini mimi siko hapa. Elikana ananiona mume wangu lakini mimi siko hapa. Mnaniangalia hivi, Elikana nikaona au siwaoni, lakini mimi siko hapa. Nafsi yake ilishaondoka, roho yake ilishaondoka, ikaenda ikavana na Roho Mtakatifu, imeenda mpaka mbele kiti cha enzi cha Mungu, inazungumza kwamba Bwana, mimi mtoto wako, mimi mjakazi wako, ukinipa mtoto wa kiume nami nitakupa akutumikie, wala wembe hautapita kichwani mwake, nitamtoa, ukinipa nami nitakupa. Watu wanamuona hawamuelewi, kumbe kuna kitu anazungumza. Nafsi yake, roho yake imesafiri, imekwenda enzini pa Bwana, inazungumza, inazungumza, inazungumza. Anasema, mbona nakuona kama midomo yako inacheza? Anasema sio tu midomo, lakini kuna kitu huku ndani ambacho kimehama, kimekwenda mbele za Bwana, kinatamka. Maana nimeona Nikikupa prayer point haunisaidii, nikiandika maombi bado haunisaidii, lakini huzuni niliyo nayo hata nikikuambukiza wewe haujui namna ya kubeba, ila kuna mtu ambaye nimempata, akikuona anakusaidia, anaugua kwa jinsi isiyoweza kutamkika. Nimempata leo, nimemkuta leo, amenibeba, amenisaidia kwa jinsi ya kuugua, nami nimejiachilia, nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Natamani umpate huyo jioni ya leo. Umpate huyo jioni ya leo. Kuna watu unaweza kuwasimulia, unaweza kuelezea watumishi wa Mungu, lakini tukashindwa namna ya kuingia ndani yako na kukusaidia. Tunakuona tu unahangaika, unatoa tu machozi, lakini yuko Roho Mtakatifu ambaye anaweza akaingia ndani yako, akavaa utu wako, akavaa huzuni yako, akaenda na wewe, akakupeleka na wewe, akakusaidia kusukuma kwa jinsi ambayo hakuna mume wako anaweza kusaidia, hakuna mke wako anaweza kusaidia. Kwa ng'ang'ana na huyu kwanza, ndiye ambaye atakuwa msaada wako wa kusaidia kuleta matokeo ya kile ambacho unakiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu yani tumekusikiliza sasa, yani nimekusikia sasa, nifanyaje sasa? Niyeyuke nije niingie huko kwako? Siwezi. Si ndio? Mikono yetu sisi ni mifupi tu. Unasema kuna kitu kananiuma yani hapa, yani kwa huko ndani kabisa. Mimi hata niguse namna gani Eriki, siwezi kuingiza mkono huko nikaenda nikagusa. Siwezi. Ila yeye anasema mkono wangu sio mfupi, hata siwezi kuokoa. Kwa mkono wake yeye unaweza kupiga hata kona. Yaani unaingia humu unapiga kona, kakwapi. Lakini sisi tunaishia tukienda sana ni hapa tu. Sasa wewe unaumwa vitu vya huko ndani, mimi nimeweka hapa, vitapona saa ngapi? Ila yeye mkono wake sio mfupi kama mikono yetu. Unapitaga ndani mpaka kwenye bone marrows, kwenye mifupa yako kule, inapekua, inapekua kwenye moyo, inapekua sijui nini utumbo, unapekua hapa ndo kwenye shida kwenye kamshipa haka unapita huko ndani, una fix. Alafu nakwambia vipi, unasikiaje? Nasikia ni mzima. Unasikia? Nasikia ni mzima, umepona. Kirahisi tu hivyo. Kumbe mkono ule uliingia kazini kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa mtu wa Mungu? Tamani uungane na yule jamaa. Ndio kazi yake, akusaidie kubeba hayo. We mwambie tu. Si anasema kabisa yeye tumpike fadhaa zetu zote. We mpelekee tu hayo mafurushi. Roho Mtakatifu, haya hapa mimi Bwana, yani haya mimi yamenichosha. Haya siwezi mimi kusukuma. We nisaidie. Yeye anasema nyenyekeeni, we lete tu, nyenyekea chini ya mkono wangu ulio hodari. Lete tu fadhaa zako, lete hapa. Mimi najishughulisha sana na mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najishughulisha sana na mambo yako. Haleluya. Tukamalizie hapa kwenye ile Yohana Mtakatifu sura ya 14:16. Yohana Mtakatifu 14:26. Yohana Mtakatifu 14 26 anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Lakini huyo msaidizi, Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha. Kwa yeye ndo atakaye kukufundisha. Yeye ndo anaoga anakufundisha. Atakwambia kwa mwanangu, hapa tuombe hivi, hapa funga, hapa funga muda huu, hapa hivi. Atakufundisha. Alafu anasema na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo maana yake usipokuwa karibu na yeye hakuna kukufundisha. Usipokuwa karibu na yeye hakuna kukufundisha, wa kukukumbusha ahadi za Yesu. Kwa jitahidi ukae karibu na Zaidi uungane naye. Hii jioni tunakwenda kuomba kwa ajili ya msaada wa Roho Mtakatifu. Najua umeokoka, najua unasali, najua wewe ni mwombaji, lakini unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Na kuna watu hapa inawezekana mjei kutembea kwenye hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Nimemwomba Bwana jioni hii tuombe pamoja na wewe. Haleluya. Kama hujawahi kueleza, mimi nasikiaga tu watu wananena kwa lugha. Hawezi ukaomba masaa lisali moja masaa mawili bila hiyo nguvu. Hauwezi. Hauwezi. Hawezi kuomba masaa matatu bila hiyo nguvu. Lazima awepo. Bila huyo maana yake mlima litakuwa refu sana. Hauwezi, hauwezi. Kwa sababu yani ni kama unafanyia operation bila ganzi. Utakuwa kama vile unafanyia operation bila ganzi. Yani maneno ni makavu, yani mazito mpampa, unayahesabu kabisa. Ndio yale ukishahesabu 500 kuja kuangalia ndio kwanza umemaliza dakika 5. Lakini akiwepo unakuwa kama umefanyia operation, yani nusu kaputi, au sikii kinachoendelea, ila operation inaendelea. Inaendelea. Mwisho wa siku nakuta tu kumbe tayari shughuli imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hiyo hilo lipo. Kuna ndugu fulani kusoma kwenye Biblia humu walikuwa wameshabatizwa kabisa, lakini walikuwa hawajaweza kujazwa Roho Mtakatifu. Tukisoma kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari wa 14 hadi wa 17. Matendo ya Mitume ile sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 17. 14 mpaka 17. Matendo ya Mitume 8 14 mpaka 17. Anasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Nirudie tena. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohana, watumishi wa Mungu wako hapa, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu. Kazi yetu sisi ni kuomba kwa ajili yako. Kazi yangu mimi ni kuomba kwa ajili yako ili umpokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa kama wewe, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Uko tayari kupokea leo? Uko tayari kupokea leo? Kabisa kabisa. Uko tayari kupaa naye kule kwenye mawingu yale? Kwamba kieleweke kabisa, nataka na mimi nikatue kabisa pale kwenye ile tuo la pale mbinguni, na mimi nikatue kabisa. Na ikitokea usi unaacha. Usi unaacha. Yaani kama mazingira kabisa hayakulazimishi kuacha, Roho Mtakatifu akikutembelea maana yake kuna kitu anataka msukume naye mpaka mwisho. Usio unafanya haraka kuacha. Sawa? Na kuna muda anaweza akakuvizia kabisa, yaani unatoka hapa bado anakuambia bado hatujamaliza. Najua hapo ndio wamekwambia muda wa ibada umeisha, lakini mimi nawe bado hatujamalizana. Twende kona, twende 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 twende. Kwa unatoka hapa lakini yani hausikii kabisa. Yani kuna kitu huku. Kwambia twende tu, fika nyumbani tulifumue tena. Fika tu, fika chumbani tulifumue tena, tulianzishe. Manake anajua ule mzigo bado haujatua. Kwa kidakwa, yani ukipata hiyo neema na kusogeza kwenye ajenda fulani, tembea naye mpaka mwisho, mpaka usikie kabisa kimefanyaje? Kimeisha. Maana yake hicho kitu kimezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Usio unamzuilia. Shida yake naye ni very delicate, yani Hanaga kulazimisha mtu. Kwa hiyo ukimkazia anakuacha. Kwa akikupeleka wewe nenda naye kama ambavyo anataka. Hata kama ni masaa mangapi wewe nenda naye tu. Sawa sawa. Kwani sisi tukiondoka yuko kabaki hapo, naomba utapotea kwako ukitoka hapa. Si wote si ni watu wazima humu? Sisi hatutakufukuza. Daktari hatutafukuza watu leo. Yani wakianza kupaa na ile Airbus ya mbinguni tuwache waende mpaka wafike. Bwana Yesu asifiwe. Ufike kabisa. Kuna raha yake, kuna raha yake. Mimi nakumbuka siku ya kwanza nimepata hiyo neema. Nilienda kabisa. Ilinitokea nikiwa Mbeya. Tulikuwa na kongamano kubwa la vijana wa mashuleni kipindi hicho wa UKWATA. Tukiwa pale St. Mary. Sasa ndo hiyo, yani unamjua Mungu lakini haujawahi kupita kwenye hivyo viwango. Sasa kwenye makongamano kama hayo tunakuaga na wale watu ambao wanabeba mkutano, mnaombea mkutano, mnazamia, tunasemaga wazamiaji. Kwa tuko kwa wazamiaji sasa kule. Kwa wewe unakuta mkutano wote mpaka uishe, wewe unafunga, unaombea mkutano. Hasa siku ya mwisho nikasema, Mungu, hivi mimi natoka na nini kweli hapa? Maana kuna muda ukiwa mzamiaji unakosa hata vipindi vya kule ndani. Sababu unakuta naambiwa mtumishi fulani sasa hivi anasimama, kwa tumtegemeze. Unaanza, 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 unapiga. Mnapata kama muda kidogo, mnaenda mnaibia kidogo, mnakaa mnasikiliza kidogo tena, mkiona wingu limechafuka, sijui mambo yameanza kukatika katika, mara sijui imetokea shida gani, mnakimbia tena, mnaenda, mnaenda mnaomba. Kwa kuna vitu unamiss. Sasa ile siku ya mwisho kabisa tunamshukuru Mungu mwishoni. Nikamwambia Mungu, na mimi unikumbuke sasa. Unikumbuke na mimi. Yaani najua kulikuwa na package yangu mimi hapa. Tumekutanika kabisa wana maombi, tumejaa kwenye kachumba, kwenye kidarasa hivi. Yule blaza ndio alikuwa coordinator sasa na coordinate pale. Akasema haya tumshukuru Mungu na nini na nini. Basi mimi kumbe huku nimeshajawa na uchungu kwamba sasa kesho tunaanza kurudi. Mimi narudi na nini? Yaani nitakuwa na kumbukumbu gani kwamba nilikuwepo hapa? Basi bwana, kwa nikabebwa tu hivyo. Nilivyoanza kuomba kama tu Yohana sasa naye alikuwa na kitu huku. Kwa kile kikanipeleka. Changa tu ghafla nikiwa kulikuwa na mabenchi yale mabenchi yale ya shuleni vile vimadawati hivi. Nikiwa ndo naanza kwenda nikashangaa tu ghafla kuna mtu anasimama mbele yangu hivi. Kwa amevaa nguo fulani kama dark blue. Muona hivi. Nikajua tu huyu ni malaika wa Bwana. Sasa nilivyomuona nikapazo, yani nikataharuki ile. Nilivyotaharuki yani nikajua ni kitu gani tena hiki. Kwa sababu nilikuwa najua pale tuko tu wale wazamiaji na wale macoordinator. Sasa hiki mbona sikukiona? Kwa nikapazo, kumbe nikaita kwa sauti kubwa. Alafu nikapiga piga madawati pale. Tayari imesha switch sasa. Kwa nikaanza kunena, nikaanza kunena, nikaanza kunena. Ilikuwa ni mida hii ya saa 12 kwenda saa 1. Mimi nimekuja kutoka pale saa 6 za usiku na madakika. Ndio siku ya mwisho. Natoka nimechoka. Natoka wenzangu wote wameshaingia kulala kujiandaa na safari zao za kesho. Chakula kimeshaisha na nilikuwa nimefunga. Nikaenda kule sasa natembea, wadada fulani wakaniona waliokuwa kule jikoni. Kaka, kumbe wewe ulikuwa bado upo. Mbia, nipo. Oh jamani, na chakula kimeisha. Sema haina shida, najua lakini nilichokipata lakini ni kikubwa kuliko hayo. Lakini angalau kuna kama kaandazi hapa. Wakaenda kwenye masufuria kule sasa wakuta sijui kiandazi sijui na machai yameshapoa. Nasema angalau tukupashie. Akasema basi nikapiga, nakumbuka kile kiandazi. Kwa lakini moyoni mwangu nikasema, oh Mungu, nilichokipata ni cha thamani kuliko haya yote. Ni cha thamani kuliko haya yote. Maana kula najua hata kesho tu asubuhi nitakula. Nilichokitafuta muda mrefu nimekipata. Nilichokitafuta. Yaani kiangalia huko nimechafuka sieleweki, lakini najua oh ndo hiki hiki nilikuwa nakitafuta. Kamenasa, hatimaye kakanasa. Kwa hiyo ukigusa tu unakuta kanaanza kutembea, unajua bado kamo. Ukigusa tu kidogo, waga, si nimekwambia lazima uanze, alafu yanakusaidia, si ndio?
Kuna muda unaanza unasema mbona kama gia nakataa kuingia hii, yani kaka nimeenda kabisa mita 100 yani haijashika. Kaka unakuta okay. Ya bado kumbe imo. Hebu simama, simama tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia kwa habari ya kudumu katika kuomba. Udumu katika kuomba. Udumu katika kuomba. Udumu katika kuomba. Tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye atatusaidia. Shando rebe shakata ya masanda raba sheketa ya masanda. Reke shamanda raba shata rama sheketa. Shendo rebe shakata ya manda. Nitahitaji utulivu kabisa, utulivu kabisa. Naomba pia wale mlioko nje muingie ndani kidogo. Muingie ndani, yes. Muingie ndani. Napoomba maombi kama hayo wanapenda hata milango irudishwe. Najua kwa sababu ya ventilation madirisha yetu ni madogo, watu wanaweza kasuffocate, ila muingie ndani tuwe na utulivu. Eriki, utasimama pale, utasimama mlangoni, utageukia huku. Kama unatamani kwamba jioni hii Roho Mtakatifu akujilie tena, ambaye atakusaidia kuomba, njoo sogea hapa mbele. Kama unatamani nguvu ya Roho Mtakatifu iwe na wewe, viti vinaweza vikarudi nyuma kama vinaweza vikarudi nyuma. Shanda raba shakata ya masanda. Shende rebe shakata ya mandara mashanda. Shaka raba shanta raba shakata. Sheke rebobo shanda raba shakata ya masanda. Rando rebe sheketa ya mandara masanda. Rakoshebe raba shakata ya mandara. Na watoto wako kama na watoto, Yesu akasema jililie nafsi yako. Hapa ni swala la nafsi yako, kwamba Mungu, ninashindwa, ninashindwa, huwa ninatamani lakini ninashindwa, ila ninaomba wewe unisaidie. Nguvu zake yeye aliyeko juu zitakufunika kama kivuli. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako yeye kama kivuli. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Funika tu macho yako kwa uaminifu mbele za Bwana. Shauku iongezeke ndani yako. Shauku iongezeke ndani yako. Shauku iongezeke ndani yako. Ukimtamani huyu Bwana, shama rama yeketaya manda. Inua mikono yako kidogo, usiinue sana ili usichoke. Inua kidogo. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa uaminifu wako kwenye maisha yangu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako. Jioni hii nimesogea mbele zako tena. Naomba unirehemu. Naomba unitakase kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu initakase na kuniosha mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu, na jina langu litakasike, liondolewe kwenye kitabu cha hukumu na liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Shetani, achilia maisha yangu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho mwema, haki yako iwe juu yangu Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, niko tayari kupokea uweza wako, nguvu zako. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uwe juu yangu katika jina la Yesu. Maana umesema sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, uniwezeshe, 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 uniwezeshe. Roho Mtakatifu, uniwezeshe, uniwezeshe, unijilie. Njoo, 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 njoo juu yangu, uniwezeshe, uniwezeshe, uniwezeshe. Niko tayari, niko tayari, niko tayari kwa nguvu zako, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Karibu sasa ndani yangu, niko tayari. Mizigo yangu uibebe, unisaidie kuipeleka mbele za Baba. Unisaidie, unisaidie, unisaidie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mshukuru Bwana sasa kwa kinywa chako. Mshukuru Bwana, mwambie tu Roho Mtakatifu asante. Tayari yuko hapa, tayari. Watu hawaamini, tayari yuko hapa. Baba, ninakushukuru, tayari uko hapa. Roho Mtakatifu asante, tayari uko hapa. Roho Mtakatifu asante, tayari uko hapa. Tayari uko hapa. Roho Mtakatifu tayari uko hapa. Tayari, tayari uko hapa. Mioyo hii iko tayari uingie ndani yao. Kuna watu bado hawaja kuexperience. Kuna watu bado hawaja kujua namna wafanya kazi. Na kuomba wasukie sasa muda huu. Uingie ndani yao. Ingia ndani yake. Ingia ndani yake. Kama uvumi wa upepo. Kama uvumi wa upepo. Kama uvumi wa upepo. Ukae juu ya kichwa chake. Kama ndimi iendao kwa moto. Kama ndimi iwakayo moto. Umjilie sasa muda huu. Umjilie sasa muda huu. Pokea, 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 pokea. Touch, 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 touch of the Holy Ghost. Mikono yako inadaka nguvu. Mikono yako inadaka nguvu. Ndio, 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 ndio. Ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye. Kuna uvumi unapita hapa. Touch, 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 touch. Tamka, tamka, tamka. Haya maneno yanakuja. Haya maneno yanakuja. Haya maneno yanakuja. Usijizuie, usijizuie. Ndio, ni yenyewe, ni yenyewe. Tamka, tamka. Usijizuie. Yanakuja, lugha nyingine inakuja. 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 Tamka, tamka, tamka tu. Rababababababababa. Sheketebe babababababa. Sheketatatatata. Rimamande rabashakata. Rapapatea basakata. Repepatatata. Repepatata. Rapapatata. Rapapapata. Repepatatata. Rapapatata. Reketatata. Ratatatata. Repepataya. Repepata. Rapapata. Repepata. Rapapata. Retekata. Rapa. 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 Repe. Rapa. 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 Re. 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 Usijizuie. Ndio. Reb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 e. Tayari, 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 tayari. Rebebebebebebebebe. Rebebebebebebebebe. Rebebebebebebe.
Yesu, usizimishe ndani yako, usizimishe ndani yako. Nguvu za Bwana zinaingia ndani yako kama umeme ndani yako, kama umeme ndani yako. Ni msaada wa Bwana. Yes, msaada wa Bwana, ni msaada wa Bwana. Nguvu za Bwana zinabubujika ndani yako. Ora mashata ramandara indiri mashata ramasaka. Malango ya mbinguni yamefunguka, mageti ya mbinguni yamefunguka. Pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana, pokea msaada wa Bwana. Rapakosata ropokosata yanda ramashata rabakora roposata ramakora ropokorianda ramasaka ramashata ramakora ropokorianda ramasaka. Maji yametibuliwa, maji yametibuliwa. Orapakosaka ropokorianda ramasaka robo shata rapako ropo sata ramaka ropo robo shata ramasaka. Maji yametibuliwa, maji yametibuliwa, maji yametibuliwa. Oramasaka rapakora ropo korianda ramasaka. Pokea huo upako, pokea huo upako, pokea hiyo nguvu, pokea huo uweza, pokea huo uweza. Ropo kosata, ropo kosaka, ropo kosaka. Pokea hiyo nguvu ya Bwana, pokea hiyo nguvu za Bwana, pokea hizo nguvu za Bwana. Ropo korianda ramasaka. Wewe ni hekalu la Bwana, wewe ni hekalu la Bwana. Ropo kosaka, ropo ramandara mashata, ropo korianda ramasaka. Wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni chombo cha Bwana.